Wangu katika pumzi hiyo hiyo, mshukiwa mkuu katika mauaji ya mwanariadha Agnes Tirop amekamatwa huko Mombasa. Bwana Ibrahim Rotich ambaye ni mumewe mwenda zake alinaswa Changamwe akiwa na jamaa anayedaiwa alikuwa anajaribu kumtoa nchini. Mwanahabari wetu Kevin Mutai pia anaelezea kwamba gari la mshukiwa pia limezuiliwa na polisi huku uchunguzi ukiendelea.
Maafisa wa polisi wanamzuilia Ibrahim Rotich pamoja na rafikiye katika kituo cha polisi cha Chaani eneo la Changamwe. Inasemekana wawili hao walifika Mombasa jana mwendo wa alfajiri, kisha walielekea katika baa moja eneo hilo kubugia kinywaji, na ni hapo ndipo walipatikana na polisi.
Tuliweza kumpata akiwa na rafiki yake mmoja. Zaidi ya hayo pia tuliweza kumnaza, tuliweza kupata simu zake zile alikuwa nazo, na tunashuku ya kwamba simu moja ni ya yule ambaye ni mwenda zake Agnes.
Kwa mujibu wa polisi, Rotich anasemekana alihusika katika ajali ya barabarani eneo la Athi River alipokuwa akija Mombasa.
Gari ambayo alikuwa anatumia ilikuwa inajulikana na ndio amekuwa akitumia kutoka mahali pale alitekeleza mauaji haya mpaka tukampata hapa Mombasa.
Agnes Tirop alifariki baada ya kudungwa kisu shingoni. Inasemekana alivuja damu hadi akakata roho. Tukio hilo limekuwa pigo sio tu kwa familia bali pia ulimwengu wa riadha.
This one is a very serious offense. This is a very serious crime that was committed, and we would like it to be pursued, or the investigators to have the expertise to ensure that they get the nitty-gritties so that they can convince the court that he is actually the person that was involved in the murder of Agnes Jebet.
Mwenda zake amewahi kushinda tuzo mbalimbali katika mbio za nyika mwaka 2017 na hata 2019 alikoshiriki Olimpiki nchini Tokyo. Mshukiwa ataendelea kuzuiliwa katika kituo hichi cha polisi cha Chaani huku maafisa wa upelelezi wakiendelea na uchunguzi wao kubaini kina na sababu ya mauaji hayo. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.